Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko hapa kwa Diamond Platnumz. Niko hapa kwa Diamond Platnumz, ukiachilia mbali na zile chati ambazo Diamond bwana kaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Snapchat. Kuna hii issue tena nimetaka kuangalia hapa ambayo niliweza kuletea siku ya jana kwamba Zuchu kam follow tena Diamond Platnumz baada ya kuwa Zuchu ameamua ni follow na kumblock Diamond. So siku ya jana Zuchu akaweza kumfollow tena kwa mara nyingine na kuposti pia picha akiwa pamoja na nini na kusindikiza na wimbo wa Tinini mapenzi yao kwamba amerudi kwa kasi na wako safi na maisha mengine yanaendelea. Sasa siku ya jana tulipita hapa kwa Diamond tukaona kwamba jamaa licha ya Zuchu kumposti kumfollow tena, lakini jamaa hajamfollow. Jamaa hajamfollow Zuchu kama ambavyo Zuchu kamfollow siku ya jana hiyo. Sasa siku ya leo pia nimepita hapa kwa Diamond kutaka kuangalia kwamba je, kamfollow, lakini mpaka muda huu tunavyozungumza Diamond bwana hajamfollow Zuchu. Diamond hajamfollow Zuchu. Na ukiangalia hapa ukipita hapa kwa watu ambao Diamond kwa follow, jina la Zuchu halipo, lakini kule Zuchu kamfollow. Unaona bwana. So tuendelee kusikilizia, huenda jamaa anavuta kwanza upepo atamfollow. Jamaa anavuta upepo atamfollow. Lakini kwa sasa jamaa hajamfollow. Unaona bwana. So takupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya kuwa Zuchu kamposti siku ya jana Diamond Platnumz wakiwa pamoja kwenye issue ya Jux na Priscilla. Huyu hapa alisema kwamba taachana tu, niko hapo. Yakasema kwamba yani nyie bwana mnapendezana mno. Mashallah, harusi tunayo, nasikia raha, Mungu awatunze. Yakasema kwamba kuiga tu ndoa. Kwamba kuiga tu ndoa. Kwa kwamba mashallah, nasi tunasubiri kwa uwezo wa Allah ikawe heri. Yakasema pia kwamba Simba na Zuchu chu mmependezana sana. Sema mmependezana sana. Zuchu uko serious sana. Mmenoga sana bwana. Mmependezana sana. Mtu na bosi wake suni familia. No comment, mambo ninayoyapenda mie. Kwa sasa kwamba umeua mwaya, anasema kwamba umeua mwana wa kwetu, mjukuu wa Siti binti Saidi. Huyu akasema pia kwamba hizi comment. Huyu akaja akasema nice couple. Kwa sasa kwamba love like this. Kwa sasa kwamba majirani, kuna siku nimesema simpendi Zuchu, sio mimi nililewa, naomba nisamehewe. Kweli pombe haramu. Yakasema pia kwamba tunampenda sana Zuchu, bi mzuri wangu Zuchu, nakupenda sana. Ndoa tunayo na tunatamba nayo. Zuchu nakupenda sana, unaishi maisha yako. Yakasema pia kwamba anasema kwamba jamani mwizi. Yakasema kwamba Fantana anasema his artist. Huyu akasema pia kwamba should I call Fantana to see for herself. Yakasema pia kwamba raha jamani, we almost thought it's your wedding. Yakasema kwamba bismillah mashallah. Akasema kwamba baba inatosha, tunaomba muoe Zuhura. Tunaomba muoe Zuhura sasa. Yakasema kwamba hii inaitwa isidingo, ukihisi inaisha kumbe ndio inaanza. Yakasema kwamba haya ndo mapenzi mami and daddy. Kwa sababu kwamba nilikuwa asili ila leo nitakula tena nitamaliza majungu aise. Yakasema pia kwamba aise maisha ila. Kwa sababu kwamba kwani Mondi hizi picha waga atumiwi, mbona yeye waga haposti? Yakasema kwamba kwa sasa tumwache tu amue dada yetu. Yakasema kwamba Diamond na Zuchu Allah wafanyie wepesi katika jambo la heri, ipo siku nanyi mtaishangaza dunia. Huyu akaja akasema kwamba Fantana Kwendra. Yakasema kwamba naam. Kwa sababu kwamba slide number 3.
Mashallah, mashallah. Ukipata nafasi ya kusifia kitu sifia, usiangalie kwa uchoyo. Mashallah, amependezana sana. Love you guys together. Priyanka kasa kwamba Zuchu hukomi jamani, wacha akuposti yeye, learn from your past mistake, aibu. Huyu akaja akasema kwamba moyo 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 moyo, unajua moyo wewe, unaujua moyo, nimecheka mie. Mange Kimambi msema ukweli, kwa sababu kwamba punguza ushauri we mbuzi, kwa sababu kwamba Simba na mke wake mashallah mependezana sana, mapenzi ni upofu, penda popote. Anasema mapenzi ni upofu, penda popote, kila mtu ana haki ya kupenda, usisikilize ya walimwengu. Akasema pia kwamba hakuowi huyo, anakuchezea tu. Huyu akaja akasema kwamba sasa atakuoa wewe. Akasema kwamba kwani amesema anataka ndoa. Akasema kwamba we chezewa ukimaliza kwenda. Akasema pia kwamba my favorite, hongera sana classmate wangu Zuchu, si unanikumbuka? Akasema pia kwamba ukute Zuchu ndo Zari wa kikuu. Akasema pia kwamba kaposti Diamond ye kaposti. Akasema pia kwamba kwani unataka kusemaje? Akasema kwamba siku mkioana nyie mimi nitakunywa savana kwa raha. Sio siku hiyo siku sitataka yeyote anisamee. Huyu akaja akasema pia kwamba na mashallah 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 mashallah. Kwa sababu kwamba nasemaje huyu? Anasema Recho Mwandambo anasema kwamba umemwona shoga yetu, anasema kwamba tusiache kupambana. Huyu akasema kwamba umependezana sana, kwa sababu kwamba oh my god, kwa sababu kwamba Zuchu king'ang'a, kwa sababu kwamba halali, kwa sababu kwamba mwache akiamua atafanya, kwa sababu kwamba ai kazuchu kazuri, anasema kama anamuona Juma Lokole anavyofyonza huko, kwa sababu kwamba couple goals, kwa sababu kwamba beautiful couple, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Oh my god, I just love her.